Tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2020 ni tarehe ambayo wagombea wa ubunge na udiwani waliweza kuanza kuchukua fomu kwa ajili ya kuweza kuwania nafasi ya uongozi. Lakini katika uchaguzi huu wa mwaka 2020 umekuwa ni uchaguzi wa kihistoria sana, kwa sababu kumekuwepo na namba kubwa sana ya idadi ya watu ambao wameweza kujitokeza, ikiwemo wanawake, lakini pia vijana ambao wameweza kujitokeza kwa idadi kubwa sana kuweza kuchukua fomu na kuweza kujaza ili kuweza kuomba nafasi ya kuweza kuongoza. Moja kati ya vijana ambao wameweza kuchukua fomu ya kuweza kuomba wananchi ridhaa ya kuweza kuongoza jimbo la Geita mjini ni Abdul Rashid. Ni moja kati ya vijana ambao ni wadogo sana, lakini pia ni watu ambao wanaibukia kwenye siasa kwa kasi kubwa sana. Tutarajie mabadiliko makubwa sana baada ya uchaguzi huu, kwa sababu ya kuweza kuona sura mpya ambazo zimeweza kuingia ama damu changa kabisa ambazo zitaingia katika ulimwengu wa siasa. Lakini pia tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akisisitiza kwamba watu waweze kujitokeza, lakini pia vijana waweze kuchukua fomu na kuweza kuwania nafasi mbalimbali, lakini pia na hata wakina mama. 2020 ni mwaka wa kihistoria ambao haijawahi kutokea kwa wagombea ama kwa watu wengi sana kuweza kujitokeza kuweza kuwania nafasi za uongozi mbalimbali. Unaweza kukuta kwenye jimbo moja watu wamejitokeza zaidi ya 60 wakichukua fomu kwa ajili ya kuweza kuomba ridhaa ya kuweza kuongoza. Hakika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu John Joseph Pombe Magufuli katika awamu yake ya kwanza ya uongozi, lakini pia hata kama atachaguliwa pia kuendelea na awamu ya pili, atakuwa ametengeneza historia kubwa sana katika utawala wake, kwa sababu pia yeye pia ni mtu ambaye amepita katika chama chake pasipokuwepo na upinzani. Ni mtu ambaye amechukua fomu peke yake, lakini pia akaweza kupitishwa kwa kishindo kikubwa kwa 100% kabisa. Lakini pia uchaguzi huo wa kuweza kumchagua yeye kuweza kuwania nafasi hiyo ya uongozi umekuwa ni uchaguzi ambao ni huru kabisa. Lakini pia kwa mara kwanza tumeweza kuona tukio hili likiendeshwa live pasipo maficho yoyote. Kwa hiyo uchaguzi huu hakika ninaamini utakuwa ni uchaguzi ambao utaleta taswira nyingine kabisa katika uchaguzi huu, lakini pia katika taifa letu la Tanzania. Mimi niwatakie kila laheri Abdul Rashid, lakini pia nikutakie kila laheri katika nafasi hiyo ambayo unaiwania, lakini pia Mungu aweze kukuongoza na kuweza kufanikiwa kama jinsi ambavyo moyo wako unatamani, na ndivyo ambavyo upokee.